Historia yako na mziki kama Nkimbili Magoso, ulianza lini?
Okay, ni vizuri. Mimi masuala ya sanaa nimeanza mwaka 1990. Nilikuwa kwenye kikundi kimoja cha mzee mmoja anaitwa Lukondia Mabiti. Yeye kwa sasa ni marehemu, lakini ilibidi nikaze buti na mpaka nikajitegemea mwaka 96.
Mwaka 96 tangu ulipoanza mziki mpaka sasa hivi 2025 ni takriban miaka 29 mpaka sasa hivi hapa katikati. Kuna kipi ambacho unajivunia hasa kutokana na hili jina la Mwanakwela Nkimbile Magoso?
Okay, jina langu kwanza najivunia kwa sababu natenda mema, sina majivuno, kwa sababu najua wazi kipindi tunaanza asili ilikuwa ni kitambo. Unakuta vyombo vya kisasa vimeanza kuibuka, ilikuwa ni mwaka 97. Usanii ndo ukaanza kuja kuja hivyo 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 hivyo. Kwa baadaye 2010 ndo nikaingia na mimi kwenye game la muziki, lakini mimi ngoma ni asili yangu. Ngoma zinanifanya nidumu kwenye game.
Ngoma zinakufanya udumu kwenye game na ngoma ndio asili yako.
Kwenye game.
Tunataka kufahamu kabla ya kuja kwenye mfumo wa mziki sasa wa asili, wakati wa ngoma, unakumbuka show zipi na zipi ambazo huwezi kuzisahau kabisa?
Yeah.
Yaani hata ukikaa unakumbuka ise show ya mwaka fulani sehemu fulani kwa hivi.
Nilikuwa ni show ya mwaka 97. Nilikuwa na malenga mmoja ambaye anaitwa Tungu, alishaga fariki, lakini tulicheza naye vizuri, lakini nilimpiga vizuri sana. Na ndipo pale nikainuka kwa jina langu ikawa maarufu kwa sababu ya yule Manju kumpiga vibaya sana.
Show ilikuwa ya raundi ngapi?
Ilikuwa raundi 4 kuanzia saa 8 na dakika 20 mpaka saa 9 na dakika 20 mpaka saa 10 na dakika 20, 11 na dakika 20, saa 12 tukamaliza. Ilikuwa Isanga ya pale Mwabomba pale. Ilikuwa ni show nzuri sana.
Na show ambayo huwa ukikumbuka unasema ise ni yani kama unasema ise kuna kitu fulani unaweza ukapitia ukabaki unasema alhamdulillah tu nimepita. Ni show ipi ambayo labda ushawahi kufanya hata ikakuumiza ama ukajisikia vibaya ama ambayo na yenyewe imebakiza historia mbaya kwenye kumbukumbu ya hasa mziki wa asili hasa kwenye upande wa ngoma kipindi kile cha nyuma?
Kwa kweli nimshukuru Mungu, hasa nimshukuru mzee wangu Mzee Iguha kwa kunipa uwezo wa kuwa na wagaragaza mamanju. Make niliambiwa kuna wasanii wengine wanatumia mitishamba sana. Lakini mimi namuomba Mungu ananisaidia na mzee Iguha ananisaidia. Pale ninapoambiwa maneno makali kwangu yanakuwa kama mkate kwa chai. Natoboa.
Ni nini kinakupa ujasiri sana wa kusema kauli kama hii?
Ujasiri naupata kwa sababu ya kuwa nashindana nao na washinda. Yeah.
Ujasiri unaopata kwa sababu ya kushindana nao unawashinda.
Yes.
Nje na mziki, umekuwa siku hizi unajihusisha na maduka mbalimbali ya kuuza dawa za asili. Ilikuwaje kuwaje ukageukia huku pia?
Kwa sababu mzee wangu ni chifu wa manispaa ya Kahama. Kwa hiyo kwetu sisi mambo ya asili tuseme yako ndani ya moyo, yako ndani ya damu. Unajua kuna vitu vya kuiga na vitu vya kutoka nyumbani. Kwa kweli nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunioshia mkono mpaka sasa nina maduka mawili manispaa ya Kahama, nina duka pale Shunu na Masumbwe hapa Iloganzala mkoa wa Geita. Kwa hiyo tunashirikiana sana ili swala la tiba za asili, haya madawa unayoyaona haya ni kwa sababu tunaelekezwa na chifu. Ukishika hapa unaponyesha hiki, ukishika hapa unaponyesha hiki.
Ukishika hapa unaponyesha hiki, ukishika hiki unaponyesha hiki. Mwanakwela, unaweza ukautenganisha mziki wa asili, turudi sasa kwenye mziki wa sasa hivi, mziki wa asili na ishu ya madawa, unaweza ukautenganisha au tunaweza tukaufananisha mziki ni sawasawa na sarafu, yani pande mbili za shilingi, huku mziki huku nyuma madawa.
Swali lako ni zuri. Ukiambiwa ngoma za asili tayari umeshika dawa za asili. Usanii sawa. Usanii ni kwanza ni neno la tuseme kiuhalisia. Neno usanii ni kitu ambacho kina tusi kidogo ndani yake.
Kwa leo utasikia wewe msanii tu analetea usanii wake.
Kwa hiyo hata kama mtu mkikorofishana lazima kuambia, oya, unataka kunifanyia usanii ndugu yangu, nilipe hela yangu. Kwa hiyo usanii kidogo ni swala kama tusi kidogo.
Kwa nini sasa? Sasa wakati kuna watu wanaishi kupitia huu usanii.
Ni sawa, ni sawa. Lakini usanii ni tusi kidogo kwa undani. Ndio maana hata kama wewe nikuchenchia hapa, wewe mwanangu, nataka kunifanyia usanii.
Ndio usanii tena. Hadi wewe Mwanakwela unaleta usanii. Watu wanakuchukulia mfano unaleta usanii Mwanakwela hadi wewe. Na
Kwa hiyo lakini ngoma za asili, asili ni mtu ambaye sawa tuseme kwa Kisukuma, yani sawa nageke na mge hali kaya lyakwe, ndo ngoma za asili.
Tutatofautishaje sa ngoma za asili na mziki wa asili?
Okay, sawa. Ngoma za asili, kwanza manju wa ngoma za asili lazima awe mganga, kwa sababu anapochanjwa amekaa kwenye kiti cha kitemi, lazima ipigwe ngoma na lazima amiliki watu kuanzia 30 na kuendelea. Ni kwa sababu yeye ni manju wa ngoma za asili.
Ndio hapo.
Lakini usanii unaweza ukakodisha tu wasanii, yani madansa kwa mfano, kaenda tu pale hata hotelini, hata grocery, hata baani, ukachukua tu wanawake hata wanne, ukaingia show. Huo ndo usanii. Mkishamaliza show mnasambana tu hivyo hivyo, yani kishikaji yani. Lakini ngoma za jadi ni lazima mnapotoka mule nyama ya ng'ombe, mchinje mbuzi, mfanye nini, mitambiko safi, mnatoka show, mnafanya mambo yenu. Mkishamaliza siku ya kufunga, mnakuja nyumbani kwa manju, mnafunga show.
Ndio maana tumekuwa tukiona kwenye sehemu mbalimbali kama kwa Mzee Bundala Kishimba Mwime, kwa Father James huko tumekuwa tukiona mara nyingi show nyingi zilikuwa zinafungwa pia na huko na sehemu tofauti tofauti. Kwa kina Mzee Umoja Mang'ombe huko ukienda na penyewe wanafunga show, unakuwa unasikia na tunatizama na tunaona wakati mwingine.
Yeah.
Mwanakwela, tuje kwenye maisha sasa, baada ya kuhama kutoka kwenye ngoma za jadi kuja kwenye mziki wa asili, ilikuwaje kwaje penyewe?
Kwanza upande wa ngoma za jadi nimepata iko faida mbili ambazo kupata jina na kunikomaza kiakili pamoja na hii asili. Upande wa usanii ni kuwa na jina kubwa, ila kwenye maendeleo ndo kipengele.
Kwa nini sasa unasema maendeleo kipengele wakati jina kubwa?
Ehe, swali lako ni zuri sana. Maendeleo yanakuwa madogo kwa sababu usanii utarazimu, yani inakulazimisha uwe na maisha makubwa wakati hauna hela. Ndio maana unakuta wasanii wanaandika tu hata magari ya watu fulani, lakini sio gari yake. Unakuta amepanga, sio nyumba yake. Akiingia hotelini, mama una supu? Sina supu. Lazima ahame hoteli nyingine. Lakini unajikuta kwenye hiyo hali ya kuuliza supu, unakuta hata mfukoni ana 4,000 tu, lakini anaona aibu ya kwamba kula chapati na chai bila supu. Kwa hiyo unajikuta unashika matumizi mengine yasiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo usanii ndani yake ni filisi.
Usanii ndani yake ni firisi. Tunawaona pia kuna wasanii mbalimbali wanafanya vizuri kwa sasa hivi na tunawasikia na mtaani kazi zao zinalia, kila mtu kwa namna yake, hata mtazamaji naye anafahamu. Kuna wasanii wanaozidi kufanya vizuri. Hivi kwa nini wasanii wa asili asilimia kubwa tunawasikia ameoa leo, kesho kaacha, ameoa kesho kutwa, mara kaoa huyu, mara huyu anaamua kamuoa densa, mara kamuoa densa mke wa huyu kamuoa, kisa mke wa densa yake naye kamuoa, na huyu kamuoa, kamuoa. Hizo waoa zinasababisha na nini pengine?
Okay, swali umeingia swali la wamama na waoaji, si ndio? Hey.
Kwenye mziki wa asili sisi tunaona tunasikia.
Sawa. Sasa hapo umegusa penyewe. Watu wanapenda kusema kwamba watoto 2000 sio 2000 tu, imeanza kitambo kidogo, kwa sababu ndoa za sasa tumezoea zile ndoa ndoano. Unajua ndoa ndoano ile tu ya kwamba chips nini soda baridi twende geto, hiyo ni ndoa tayari.
Tayari.
Hiyo sio ndoa ndoano, hiyo sio halali, ni haramu.
Hiyo ndoano. Na ndoa?
Lakini ndoa kabisa, ukitaka kufuata sheria za ndoa, nenda kachumbie, toa mahari, ili hata kama siku mmefarakana, kuna wazee watawaitisha. Lakini hii ya ndoano, chipsi moja, soda baridi, maisha yanasonga.
Hiyo ni ndoano. Ndio maana unakuta sasa ndoa za sasa hazidumu.
Na unatoa ushauri gani? Maana tumekuwa tukisikia msanii fulani kawa huyu leo, baada ya muda mfupi unasikia tena ameachana, kawa mwingine, kawa mwingine, wakati na sisi tunafahamu huko mtaani ni wasanii ni kioo cha jamii.
Ni kweli sisi wasanii ni kioo cha jamii, lakini sasa ndani ya kioo cha jamii kuna mashida humo ndani, kuna matatizo mengi. Kwa hiyo inatakiwa tu sisi kwa sisi kama sisi wasanii, kwanza ningeshauri tukawa na vikao hata kwa mwezi mara moja, hata kwa mwaka mara tatu, sio mbaya, kuwekana sawa. Leo hii nazungumza hivyo kwa sababu ya wasanii tuko wengi, lakini hatuna hata yule kiongozi wa kwamba huyu likikwama sana tulipeleke kwa fulani, halipo. Bali nimebaki mimi, sijisifu, nimebaki mimi kama mimi, msaada wa wale wasanii wenzangu, namna ya msanii amekwama. Kuna wasanii wengi ambao nawasaidia, lakini akitoka kwenye jamu wala message huioni. Kwa hiyo ningeshauri wasanii wote tukakaa kikao, tukawa na kiongozi wa kwa kwamba likishindikana kwa huyu lipelekwe kwa fulani. Na mimi ningeomba sana at least nikawa mmoja wa wale viongozi, namna ya kushauriana.
Nasikia nyinyi wasanii bwana, kwenye kuwakutanisha kwa pamoja na kwa ngumu. Kuna mmoja tulisikia alichota mchanga wa mwenzie, utafikiri kwa rahisi kuwakutanisha?
Ni sawa, lakini kila mtu ana nyota yake. Nyota ya mtu huwa haizuiliwi, na usanii imeenda sana ni miaka 5 anarudi kawaida. Kwa sababu hapa mwanzoni atatumia juhudi sana kulilia kwa mabosi, haya adhaminiwe, afanye nini, akae kwa mdhamini wake, akae kwa mganga ili apate jina. Akishapata jina tayari kiburi, tayari pale kwenye kiburi, na mganga naye anakuwa na kiburi kushika dawa zile za maana. Kwa tayari unakuta jina la msanii limeshuka kiwango. Ndio maana mimi nawashauri tuimbe usanii sawa, lakini ngoma za asili ndipo penyewe.
Ngoma za asili ndipo penyewe.
Penyewe.
Kama umefika hapa hakikisha una subscribe afu mambo yanakuwa vizuri. Bado tupo naye Mwanakwela, tutajie basi hata top 5 ya wasanii unaowakubali.
Wasanii ambao ninawakubali. Sawa. Msanii wa kwanza kabisa ambaye ninamkubali, sema alishaga fariki, ni mzee wetu Marehemu Maringita.
Sawa tu.
Marehemu Maringita bwana, tuseme yeye ndo mwanzilishi wa taratibu za kisanii. Basi baada ya huyo ninamkubali sana Budagala. Budagala tunafanya naye show. Maringita nimecheza naye show bila majungu. Budagala anachezaga naye bila majungu. Walikuwa wawili, si ndio?
Watatu.
Watatu namkubali sana Migeregere. Maana Migeregere bwana hata kama unamshinda akuachi.
Kwa nini akuache?
Sijajua sasa uvumilivu wake.
Na wanne?
Huyo ni watatu.
Wanne sasa.
Wanne namkubali sana Mwanakangwa. Mwanakangwa bana nimeanza naye. Alikuwaga producer wangu, baada ya na yeye akataka kwamba awe msanii, tukaimba naye wimbo ule wa kwanza wa Mwanakishimba ule. Basi mambo yakakaa sawa, katoboa.
Nambari 5.
Watano na wa mwisho nimkumbuke sana huyu Muhango Mwanavililo. Muhango Mwanavililo bana japokuwa amefariki, lakini ilikuwaga nguzo yangu sana. Kwa sababu Muhango Mwanavililo hakuwaga na manager kama nilivyo mimi. Mkiongea naye Muhango kwenye simu, yani mmeshamalizana. Ni kufuata show, mnafanya kazi. Lakini kuna wasanii wengine mpaka manager, mpaka mganga akubali, lakini ni sawa. Lakini kwenye maisha haya bana, usiamini sana na kuabudu kitu ambacho hakijafanya mambo makubwa.
Na turudi sasa kwenye wasanii wa ngoma za asili, zile ngoma zenyewe za jadi. Tutajie top 3 tu, watatu tu tunawataka.
Okay, watatu tu. Safi kabisa. Wa kwanza namwamini sana anayeitwa Mgote Mwanasoji. Mgote Mwanasoji bana, yeye huwa akichemka anakupigia simu. Bebe najo nene. Anakuaga kabisa. Nikasema hamna shida.
Hata kama umeandaa show inakuwaje?
Basi ufanyeje?
Wapi?
Unakuta show imewekewa mabango ya wasanii wawili. Naingia pale, unaingia peke yako, utafanyaje?
Na wa pili.
Wa pili namkubali sana Sumbi Mwanajiganga. Sumbi Mwanajiganga yeye ana taratibu moja.
Ukishamshirikisha kwenye show ya kimanjumanju, kwanza asubuhi upeleke chapati na supu wewe mwenyewe unayepambana naye, ili hata kama umeweka salala sasa ile ya kufanya hata kwenda kumuua ijulikane umemuua wewe.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Namkubali sana huyo mzee.
Na watatu.
Watatu namkubali sana Ngerera, japokuwa alinikimbia na mpaka leo hachezi na mimi, sijajua, lakini show zetu zilikuwa ni show za kibabe kweli kweli, anzia milioni 10 na,
Mm. Kwa nini sasa nesi? Kwa nini? Mm. Mm. Eh.
lakini sasa na yeye sijajua waganga wake jinsi walivyomwambia, lakini leo hii kisikia tamasha la Mwanakwela na Ngerera hata 4,000 lazima tuwajae tu.
Mm. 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 Mwanakwela, sasa sisi kwa kumalizia tupende sana neno la mwisho kwa wale wanaokutazama kama kioo chao ama wanakutazama kama role model wao. Kuna watu wanatamani kufanya mziki wa asili, kuna watu pia wanatamani kufungua maduka ya dawa za asili, pia wanakutizama wewe kama kioo chao. Wape neno moja la mwisho.
Okay, sawa. Neno moja, watakaotaka kufungua maduka kama haya wafuate taratibu na sheria ambazo za uongozi.
Mm.
Madawa kama haya si kwamba kuuza tu bila taratibu.
Mm.
Kuna uongozi wake. Kwa hiyo wakitamani kufanya biashara kama hizi, wanachukua tu mawasiliano yangu, tunawasiliana, tunapeana mwongozo.
Mm. Watajie kabisa.
Namba yangu ya simu ya Voda ni 076 076 22 80 34 1.
Mm.
Namba ya Halotel ni 0626 78 30 48. Unampata Nkimbili Magoso, mtoto wa jeshi la polisi Tanzania.
Bugomba B kwetu tumeona hapo mlangoni kwako.
Yes, Bugomba B nyumbani kabisa.
Tupe sasa kakionjo kadogo kwa wimbo wako mmoja tu, hata kama ka sekunde 40.
Ah, okay, sawa.
Mm.
Ya kisanii au ya kimanjumanju?
Yoyote tu, yoyote tu inayokuja, yoyote tu inayokuja. Na makenda. Au tupe ya kimanjumanju.
Yaani wewe ni kote kote.
Tupe ya kimanjumanju sasa.
Ah, okay, sawa.
Mm.
Lumela gambi na bulemela hutingi na lenyangogo tibuhangwa na leho bingeto abo bonilombela gunene lina lyane lulembela banileme julu wango kita bapenzani bamelanila bang'wana fulani bapimila jikuba mgwe tamaki bazengela halebe n'abakula baleka enyeri bazuba naleyo nkuberwa bingeto wabalenilombela kwese bipango walemile uwelelo kunisola haliho ntogelwa.
Wale miluelelo wakujisola. Tupe na ya nani? Tupe na ya kwenye asili tu, muziki kama muziki.
Ah, ile sasa ya kivyombo vyombo, si ndio?
Ya kivyombo vyombo fupi tu, hata dakika sekunde ngapi tu na yenyewe. Mm.
Ah, nizungumzie nini kwa mfano? Maana mafaili yako yamepangana.
Lolote tu faili linalokuja chapu.
Ah, okay, au tuzungumzie dawa.
Mm. Hata dawa tu fresh. Eh.
Ah, okay. Nizungumzie Kahama na Geita, si ndio?
Eh.
Shinyanga to Geita.
Eh.
Okay, sawa. Geita tunapatikana hapa. Ninaanza kwanza kwa maneno. Geita tunapatikana hapa Iloganzala Masumbwe.
Mm.
Kahama tunapatikana Shunu, manispaa ya Kahama ndani ya Shinyanga, si ndio?
Mm.
Mawasiliano shatazia.
Mm.
Hakuna namna ya kurudia tena.
Mm.
Kwa tunaweza tukasema kwamba Geita karibu, karibu Iloganzala. Geita karibu, karibu Iloganzala. Ukifika senta ya Iloganzala uliza kwa Mwanakwela. Ukifika Kahama Shinyanga uliza kwa Mwanakwela. Basi ni hiyo.
Naitika kwa jina la Ngosha WAMKAYA. Uwe na usikivu mwema, uwe na utazamaji mwema kwa vipindi vinavyoendelea. I'm out.